Nikwambie kwamba niko vizuri na nikukaribisha pia kupitia hapa Voice Kitaa TV tuweze kwenda sawa kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo ninazo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Klabu ya soka ya Yanga ambayo kabla ya mchezo wao siku ya jana pia waliweza kuweza kutumia siku hiyo kuweza kumtangaza mchezaji bora wa mwezi wa tisa, ambaye pia mbali na kuweza kumtangaza nyota huyo wa mwezi wa tisa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, pia imeweza kuweza kutolewa zawadi kwenda kwa mchezaji huyo ambaye amechaguliwa kwamba ndiye mchezaji bora kwa mwezi wa tisa. Na fahamu ungependa sana kuweza kujua kwamba ni nani ambaye nyota imeweza kuweza kumwangukia, basi usijali kabisa, taarifa mimi nayo nitakufahamisha hapa, lakini pia ni zawadi zipi ambazo zimeweza kuweza kutolewa ama zawadi gani ambayo imeweza kuweza kutolewa kwenda kwa nyota huyo wa mwezi wa tisa kwa upande wa Yanga. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, kama ambavyo amefanya Zaruna Mwanajimba, Patrick Dominic, lakini pia Petro Mwalongo na wengine wengi. Wakaribishe pia rafiki zako na watu wengine wa karibu. Tufollow kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram, ukurasa rasmi wa Voice Kitaa TV pia, ili kuendelea kuweza kufikiwa na baadhi ya taarifa ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha huko. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention au kunifollow mimi hapa kwenye Twitter pia pamoja na Instagram. Binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Kiingereza kidogo unafahamu. Karibu sana hapa ni Voice Kitaa TV na uko sehemu sahihi kabisa. Yanga jana wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Ni story ambayo nafikiri imekuwa kubwa sana kwa sababu ni ushindi wa kwanza mnono ambao Yanga wamefanikiwa kuweza kuupata ama Yanga waliweza kuweza kuupata kwenye mchezo wao dhidi yao na Coastal Union. Lakini kabla ya mchezo huo kuanza wa Yanga dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa, Yanga waliweza kutumia muda huo pia kabla ya mchezo kuweza kukabidhi zawadi kwenda kwa mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa ndiye mchezaji bora kwa mwezi wa tisa, pamoja na zawadi ambayo wameweza kuweza kuitoa kwenda kwa nyota huyo. Yanga imemtangaza kiungo mkabaji Mukoko Tonombe kwamba ndiye mchezaji bora wa mwezi wa tisa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Sio kwamba ndo mchezaji kwa ujumla wa mwezi wa tisa, yani ni mchezaji ambaye Yanga wao wamemchagua kwamba huyu ndiye ambaye anafaa kuwa mchezaji bora kwa mwezi wa tisa ni Mukoko Tonombe, ambaye mbali na yeye kuweza kutangazwa kwamba ni mchezaji bora wa mwezi wa tisa, pia ameweza kukabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania, ikiwa ni zawadi ama ni sehemu ya zawadi baada ya yeye kuweza kuchaguliwa ama kuweza kuichukua tuzo hiyo. Kwa hiyo mbali na tuzo pia ameondoka na zawadi, na nafikiri ni jambo kubwa na ni jambo zuri kwa hiki ambacho wanakifanya. Sina kumbukumbu nzuri kama Yanga wameshawahi kuweza kufanya vitu kama hivi hapo nyuma, lakini wamefanya hivyo kwa Mukoko Tonombe ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tisa, na nyota huyo ambaye aliweza kuweza kukabidhiwa zawadi hiyo na Engineer Hersi Said ambaye anaonekana kwenye picha ama wapo kwenye picha ya pamoja yeye pamoja na Hersi Said, lakini pia kuna picha nyingine ambayo anaonekana Mukoko Tonombe ameshikilia tuzo yake ama ameshika tuzo ile ambayo ameweza kuweza kukabidhiwa ya mchezaji bora wa mwezi wa tisa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Pongezi kubwa na pongezi nyingi kwenda kwa mwalimu wa hesabu aka mwalimu mkuu pia namzungumzia Mukoko Tonombe kwa jitihada ambazo amekuwa akizifanya. Yaani ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga na amefanikiwa kuweza kuitoa tuzo hiyo mapema sana, ama amechukua tuzo hiyo mapema sana, na kwa mujibu wa taarifa ambazo aziona ni kwamba Ameshinda kwa wastani wa asilimia nyingi tu ambazo zipo kwa kulingana na wale ambao nafikiri walikuwa wameweza kuweza kutajwa ama wale ambao walikuwa wakiwania pia tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi wa 9. Mukoko Tonombe iko wazi amekuwa na mchango sana kwenye kikosi cha Yanga tangu ambapo ameweza kuweza kuingia ama tangu ambapo Yanga aliweza kuweza kumsajili, na nafikiri kwa michezo kama miwili hivi pia ameisaidia Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi, ikiwemo michezo ya kirafiki ambayo waliicheza, alionyesha mchango mkubwa sana. Lakini pia miongoni mwa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania pia wamekuwa wakimtabiria makubwa sana Mukoko Tonombe na kusema kwamba miongoni mwa usajili ambao Yanga wameufanya, basi usajili wa Mukoko Tonombe ni usajili sahihi sana, ama Yanga wamepatia sana kwenye usajili wa Mukoko Tonombe, na wanahitaji kuweza kumtunza kwa muda mrefu zaidi ili kuepukana na kadhia ambazo zinaweza kuweza kujitokeza pengine za upande wa pili kuweza kumuiba mchezaji ama kuweza kumshawishi na vitu vingine vingi ambavyo tumekuwa tukiviona vikitokea kwenye soka la hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo Mukoko Tonombe amekabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi wa 9 kwa upande wa Yanga, lakini pia amepewa zawadi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania ambazo ameweza kuweza kukabidhiwa, na hii inaweza kuongeza motisha pia kwa nyota wengine katika kikosi cha Yanga kuendelea kuweza kupambana zaidi ama kuweza kupigania zaidi nafasi ambayo watakuwa wakiipata katika kikosi hicho cha kwanza, na wao basi waibuke kwa wachezaji bora kwa miezi mingine ambayo itafuatia ama kwa miezi mingine ambayo itakuja. Big up sana kwa Joshua Mkande, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up sana kwa mtu mwingine ambaye pia ameweza kuweza kuiandika maoni yake ni Rita Mayagil. Rita Mayagil, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up pia kwa Julius Senzia, lakini pia big up hii hapa nyingine kwenda kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Una nafasi pia ya kuweza kuiandika maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema na nikwambia salam alaikum.
Wape salamu.